Jambo la sita la muhimu la kulitambua kuhusu uaminifu ni kujenga uaminifu ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo unauhitaji muda wa kujenga uaminifu katika maisha yako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kujenga uaminifu katika maisha yako, kadiri watu wanavyozidi kukuamini katika maisha yako, huo ndio mwanzo wa mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote yule amefanikiwa kwenye maisha yake au amefanikiwa katika jambo ambalo alifanya, ujue watu wanamwamini. Kwa hiyo watu wanavyozidi kukuamini ndivyo ambavyo unazidi kuwa maarufu katika maisha yako, ndivyo ambavyo unazidi kupata mafanikio makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo watu wakishindwa kukuamini, hauwezi kufanikiwa. Watu wakishindwa kukuamini, hauwezi kuwa mtu maarufu. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kujenga uaminifu kwa wale watu waliokuzunguka au wale watu wanaoshirikiana na wewe. Na kumbuka kuwa kujenga uaminifu sio siku moja au siku mbili. Kujenga uaminifu ni tendo la muda. Kwa hiyo unahitaji ujipe muda ama unahitaji kupata muda wa kujenga uaminifu katika maisha ya watu. Kwa hiyo unajua siku zote ile ukitaka kujenga nyumba nzuri yenye muonekano mzuri utatumia muda, lakini ile nyumba yako itakuwa ina muonekano, ina mvuto. Kwa hiyo hata kwenye maisha yako ukitaka kukubalika, ukitaka kupata kibali katika shughuli unazozifanya au katika vitu unavyovifanya, ni lazima upate muda ili ujenge huo uaminifu kwa watu, kwa sababu mtu kukuamini ni kazi ngumu. Mtu hawezi kukuamini kirahisi rahisi tu, bali ili akuamini anahitaji apate muda. Kwa hiyo mpe muda ili aweze kukuamini. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana. Kama unafanya kazi, fanya kazi iliyokuwa bora, fanya kazi iliyokuwa nzuri, aminika. Ukiwa unafanya biashara, fanya biashara iliyokuwa bora, fanya biashara iliyokuwa nzuri, basi utaaminika. Utakapozidi kuaminika ndivyo ambavyo unazidi kuelekea katika mafanikio ya maisha yako. Mtu yoyote yule ambaye ni tajiri, mtu yoyote yule ambaye ameinuka, ni yule mtu ambaye alijenga uaminifu kwa watu ambao anashirikiana nao, kwa sababu kila mtu ambaye amefanikiwa kuna watu ambao wanashirikiana nao. Kwa hiyo yale mahusiano yake mazuri na wale watu wanaoshirikiana nao ndiyo ambayo yanasababisha yeye azidi kuinuka kile anapoitwa leo. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.